My name is Bishop David Nzioka, Project Leader of Freedom of Religion and Belief in Isiolo County. Today is the end of football tournament.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
My name is Bishop David Nzioka, Project Leader of Freedom of Religion and Belief in Isiolo County. Today is the end of football tournaments, which are meant to bring the youth together through playing football. The focus of Freedom of Religion and Belief is to create awareness and sensitize people on freedom of religion and belief. And for this time, we are focusing on the youth so that we can be able to bring the youth together from different religions and beliefs so that they can be able to practice tolerance by doing a different kind of activities. This time we have football tournaments, which is started way back on Monday. We had 6 teams, and eventually we were able to bring in 3 other teams who did better than the others. And eventually we were able to bring 2 teams from Burat and Wabera. Today we want to see them compete within the, to see who is going to win. Of course, we have a small token for the team which is going to win, so that we also encourage them to be able to do better in football. So we are here in Mwangaza area within Wabera Ward, so that we can be able to finish this particular tournament. Remember, this particular project has been funded by International Aid Services through Free Pentecostal Fellowship in Kenya, so that it can be able to work in Isiolo County. So we are grateful. We know we are going to continue with the youth and help them in many ways.
Mlikuwa na wa blessing. So si ati hatukuwa tunajua, SG alitueleza na tulifurahi. Na tunaomba tusikwamie hapa. Usaidizi hii vijana ni mingi, iko spiritual, iko economical, siku hizi political inashinda zote. So tunaomba tuweze kutangamana pamoja, at least tuhakikishe maisha ya vijana inakuwa afadhali. Ile ingine sisi Isiolo hatujui mambo, tunajua wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, lakini kwa team huwa tuna match. At least is a good effort mumemake, na kama organization ama kanisa pia kama federation tunashukuru. Kwa wale wameshinda, sisi zote tumeshinda. Kila siku mimi husema hivyo. Si ni kweli wenye wote wameparticipate ni washindi? Labda next time.
Mimi kwa jina naitwa Boniface Mwenda. Mimi ni Secretary General FKF Isiolo County, na ninashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na 3 days of competition hapa Isiolo. Tukiwa tunacheza, vijana walikuwa wanacheza, wameletwa kutoka kwa wandi tatu ambayo ni Burat, Bunapesa na Wabera. Hawa vijana wameweza kucheza ball wakiwa tournament ambayo imeletwa kwetu na shirika la FORB, Freedom of Religion and Belief, na wakiwa wameletwa hapa na kiongozi wao hapa Isiolo County ambaye ni Bishop David Nzioka, na tunashukuru sana vijana wamekuwa na wakati mzuri hapa Isiolo. Tuko na cosmopolitan in terms of the region, kwa sababu tuko na Waislamu, tuko na Wakristu, especially hao ndio wako wengi, na tumekuwa ni ile kutangamanisha wao ili ijulikane ya kwamba hakuna yule ambaye ako muhimu kuliko yule mwingine, hakuna dini muhimu kuliko ile ingine. Hiyo ndio tumekuwa tukifanya ili Waislamu waweze kukaa na Wakristo, Wakristo waweze kukaa na Waislamu. Tumekuwa na wakati mzuri ambako na tunachukua nafasi hii kushukuru hii shirika la FORB kwa sababu ya kuleta tournament hii, na tunaomba kama itawezekana waweze kuleta hata zaidi katika mambo mengi ambayo ni hata kwa michezo ya wamama, kwa michezo ya vijana, sasa footballers wenyewe, na tutashukuru sana.